Habari za jioni watu wote, wadau wote ambao mmejiunga nasi hapa leo kupitia hii X Spaces yetu ya leo. Sisi ni JamiiForums, asasi ya kiraia iliyosajiliwa kufanya uchechemuzi na uraghibishishi katika masuala ya haki za kiraia, haki za kidigitali, demokrasia na utawala bora. Leo tumekuja na hii Twitter Space, tumekuja na hii space ambayo itajadili kuhusu mjadala huu wa matumizi mabaya ya madaraka. Kwa mara kadhaa tumesikia watu wakisema kwamba baadhi ya watu wakilalamikiwa, viongozi wakilalamikiwa kuhusu matumizi mabaya ya madaraka katika namna mbalimbali. Wakati mwingine ni kuchukua tu hatua ambazo kimsingi haziendi sawa kisheria, kuwa mara nyingine kuwatendea vibaya watu ambao wapo chini yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndio mjadala wetu wa leo. Kwa tutapata kusikia mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao wengine wana experience na mambo hayo, huku wengine wakiwa ni wanaharakati katika masuala hayo. Lakini nikukumbushe tu kwamba JamiiForums inaendelea kupokea machapisho, maandiko kwenye shindano letu la Stories of Change. Stories of Change ni shindano la kuandika masuala mbalimbali katika nchi. Kikubwa ni utuambie unafikiri nini ni tatizo na nini unashauri kwamba inaweza ikawa ni suluhu. Na mwaka huu tunataka uandike kuhusu Tanzania tuitakayo. Tanzania tuitakayo miaka 5, miaka 10, 20, 25 ijayo, unaiona wapi na tunafikaje huko? Nikwambie tu kwamba katika Stories of Change kuna mamilioni ya fedha yanayoshindaniwa kila mwaka. Shindano hili kama utafuatilia, basi utaona liliwa au kufikiriwa katika shindano hilo. Hivyo niwakaribishe sana katika space yetu ya leo, kujadili swala hili. Lakini kwa wale wote ambao watakuwa na mawazo mbalimbali, basi mjue kama mtashindwa kuweka mawazo yenu hapa, aidha kupanda hapa juu kuzungumza, mjue kwamba JamiiForums inapokea maandiko yote hayo, lakini pia mawazo yako yote ambayo utashindwa kuyawasilisha hapa kwa sauti yanaweza yakapokelewa huko. Lakini pia jambo lingine niwaambie kwamba katika space hii ni kwamba inarekodiwa. Hii space inarekodiwa kwa sababu, na pia sauti zinazokuwepo hapa zinaweza zikatumika katika platforms nyingine. Kwa maana kama tunaona mchango wako unastahili kwenda sehemu nyingine, tutaupeleka huko. Kwa maana tunaweza tukashare Facebook, tukashare Facebook, tukashare Instagram mawazo yako. Hatutai misuse kivyovyote, lakini hayo ndio itakuwa matumizi. Kwa hiyo kama utakuwa hauhitaji sauti yako kutumika, ni vyema basi ukasikiliza tu na usije ukaongea. Lakini ukiongea jua kwamba unakuwa umeridhia kutupatia sisi uwezo wa kutumia sauti yako kwenye maeneo mengine, ikiwa umetoa mchango ambao tunaona wananchi wengi inabidi waufahamu. Zaidi ya hayo niwaambie karibuni sana katika mjadala huu, na nafikiri nimpatie sasa kijiti hiki Bwana Ipyana Gwaselia ambaye ndio atakuwa muongozaji wetu wa hii space ya leo. Ipyana, kama umeshapanda hapa juu, tafadhali karibu sana.
Kama ambavyo nimetangulia kutambulishwa hapo awali, majina yangu ni Ipyana Gwaselia. Mimi ni mdau wa maendeleo, mdau wa siasa, mdau wa utawala bora na kijamii. Na nikienda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo imejikita katika kuangazia sauti ya vijana, kuangalia nini chimbuko la matumizi mabaya ya madaraka nchini. Kwa hiyo tutakuwa tukidadavua nini chimbuko la matumizi ya mabaya ya madaraka nchini, kwa maana ya kwamba katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Na lengo la mjadala huu ni kusikia maoni ya vijana kuhusu kile wanachodhani kinasababisha viongozi wengi kuwa na maadili yasiyofaa, hasa wanaoteuliwa au kuchaguliwa kuendesha ofisi za umma. Na baada ya kuchaguliwa au kuteuliwa, wanakwenda kufanya mambo ambayo yako kinyume cha sheria, kinyume cha matarajio ya wengi au ya umma, pamoja na yako ambayo yako kinyume na maadili ya utumishi wa umma. Kwa hiyo tutaangazia sababu zinazofanya mambo haya kuibuka nchini, na je, kuna hatua zote zinazochukuliwa dhidi ya watuhumiwa au watu ambao wametenda kinyume na matarajio au maadili ya. Lakini pia tutaangalia, je, kumekuwepo na malalamiko ya watu kutuhumiwa waziwazi kukiuka haki za binadamu pamoja na miongozo ya utendaji. Lakini je, mamlaka za wateuzi zinawadhibiti au kuwachukulia? Kwa hiyo tutaangalia, je, hizo ni nini? Ni mfumo, malezi ya viongozi au ndio mtindo wa utawala unavyohitaji kama twende hivyo. Kwa hiyo kwa kuanza kuchachua mada hii, ningejikita kwa swali moja la msingi kwamba ningependa kuelekeza kwa Bwana Tito Magoti, ambaye yeye Tito Magoti ni mtetezi wa haki za binadamu. Labda angetujengea msingi. Je, nini chimbuko la matumizi mabaya ya madaraka nchini? Kwa uchache, Bwana Tito, nafikiri unaweza kutuangazia hapo ili kujenga msingi wa mjadala wetu. Asante, karibu Bwana Tito.
Asante sana mwezeshaji, nafikiri nasikika.
Naam, uko vizuri.
Asante. Sasa mada ni pana sana na mimi nitazungumza kwa kona ambayo nimeichagua kwa maana ya Matumizi mabaya ya mamlaka kwa viongozi wa umma, viongozi wetu wa umma kwa maana ya viongozi wote ambao wamebainishwa katika sheria ya viongozi wa umma, wakiwemo viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, wateule wa rais kwa ngazi ya wakurugenzi, viongozi wa bunge, viongozi wa mahakama. Hawa wote ni viongozi wa umma. Na nilitaka kusema kwa ufupi ama kwa kufungua kwamba kumekuwa na matumizi mabaya ya madaraka kwa muda mrefu, na ni kwa sababu tumekosa uwajibikaji. Kwa hiyo siku kwa siku kukosekana kwa uwajibikaji kunawahamasisha viongozi wengine kuona kwamba ni kawaida, kwa sababu watangulizi wamekuwa wakikosea bila kuwajibishwa, na kwa hiyo inaonekana ni kawaida kukosea bila kuwajibishwa. Na kwa kukosea kwa maana kwamba mtu anaweza akaiba fedha za umma ama akatumia vibaya fedha za umma kwa faida yake. Tumekuwa tukiona kwa mfano taarifa za CAG. Kama mtu anaweza akakiuka miiko ya maadili ya viongozi wa umma, kwa mfano akatoa kauli mbaya, kauli za kejeli, kauli za dhihaka dhidi ya watumishi ama dhidi ya wananchi, lakini akaendelea kuwa kiongozi. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu mimi ninaona kwamba tatizo kubwa ni uwajibikaji. Na kwa nini uwajibikaji umekuwa tatizo? Ni kwa kuwa tuna mifumo butu ya kusimamia uwajibikaji. Ukiangalia taasisi kama bunge ni kama halipo hivi. Ni kama halipo hivi. Hatuoni chachu ama shauku ya bunge kusimamia uwajibikaji, hata tu kwa kuangalia ripoti za CAG. Ukitazama hata mamlaka ya CAG mwenyewe, anafanya tafiti, anatoa taarifa, anaikabidhi bungeni, lakini baada ya hapo hakuna kinachofuata. Angalia taasisi muhimu kama Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Ni kama watu hata hawajui mamlaka yake na kazi yake. Nafahamu mdogo wangu Abdul Nondo amehangaika sana na hii taasisi akiandika barua ili wachukue hatua kwa viongozi fulani fulani, lakini imeshindikana. Kwa hiyo nafikiri kukosekana kwa maamuzi ya kimfano dhidi ya viongozi wanaokosea kumewahamasisha viongozi wengine vile vile kuendelea kukosea na kukosea na kukosea. Lakini vile vile nikihitimisha, kwa sababu ninafungua, ninadhani kwamba utamaduni huu umekuwa sasa kama sehemu ya utamaduni wa uongozi wetu. Huu kukosekana kwa kuwepo kwa matumizi mabaya imekuwa kama ni sehemu ya utamaduni wetu, kwa sababu umefanyika kwa muda mrefu, na watu wengi wanaoteuliwa leo na kesho wanachukua, they draw inspiration, wanahamasika na matendo ya viongozi waliotangulia. Kwa hiyo kujirudia rudia kwa mambo haya kunafanya kukosekana kwa uwajibikaji iwe kama ni sehemu ya tunu zetu ambazo bahati mbaya nataka kutumia neno kwamba tunaziheshimu na tunaziendeleza. Kwa hiyo mwezeshaji, ninahusisha kukosekana kwa uwajibikaji na kuendelea kuwepo kwa matumizi mabaya ya mamlaka nchini yetu. Na kwa nini uwajibikaji umekosekana? Ni kwa sababu taasisi ni mfu ama taasisi hazifanyi kazi, na pengine tukienda mbele zaidi tunaweza kutamani kuwa na taasisi ambazo zinaitikia vilio fulani fulani vinavyokuwepo, kwamba bana, sisi mwenyekiti wetu wa kijiji tuliuza pamba kwenye kikundi chetu cha ushirika, amekimbia na fedha. Tunatamani kwamba akikimbia na fedha, tukilalamika basi tusikilizwe, akamatwe, ashitakiwe, tukatoe ushahidi, afungwe, ama apewe adhabu ama amuriwe kuturudishia fedha. Sasa ikikosekana vitu vya namna hii, hauwezi ukaona uwajibikaji. Nafikiri niishie hapo kwa sasa. Asante.
Okay, asante sana. Pamoja katika mjadala huu baada ya kujengewa msingi na Bwana Tito Magoti, tutakuwa naye Bwana Twaha Farijara ambaye yeye ni afisa tawala wa Tanzania Youth Coalition, lakini atakuwepo Bwana Elisante Ngoma ambaye ni katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa, lakini pia atakuwepo Bwana Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo. Pia atakuwepo kijana mwenzetu Bwana Thomas J Kibwana ambaye yeye ni mchambuzi wa siasa na uongozi. Pia tumebahatika kuwepo kwa kuwa naye Bwana Kenan Kihongosi ambaye ni mwanasiasa kijana, Bwana Ali Mananga ambaye ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Pamoja naye pia atakuwepo Bwana Eugene Kabendera ambaye ni naibu katibu mkuu mara wa chama cha Chauma, na mwingine ambaye ametoka kuzungumza ni Bwana Tito Magoti ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu. Na Tukiendelea mjadala wetu, nina swali hapa ambalo ningelielekeza kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo Bwana Abdul Nondo, kama anaweza akapanda akazungumza hapo. Labda unaweza kutuambia, je, ni viongozi, kuna viongozi waliowahi kwa matumizi mabaya ya madaraka nchini, je, waliwajibika au kuwajibishwa inapopaswa? Kama umeweza kupata vizuri kwamba je, kuna viongozi wowote wale ambao wamewahi kuwajibishwa kwa matumizi madaraka nchini? Karibu na Abdul. Nafikiri simpati hapa, simpati bwana Abdul Nondo. Naweza swali hili nikalielekeza kwa mchambuzi wa masuala ya siasa Bwana Thomas J. Kibwana, kama anaweza akazungumza akatuambia kama kuna viongozi waliowahi kutuhumiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka hapa nchini, je, waliwajibika au waliwajibisha inapopaswa? Karibu na Thomas.
Innocent, karibu uendelee hapo wakati tunamsubiria Nyonzo na Ipyana warudi mtandaoni.
Tuna Eugene Kabendera na nadhani anaweza kujibu swali kwa niaba ya Nondo na yule mwingine aliyekuwa ameitwa wakati tunasubiria aweze kupanda juu. Kwa kaka Eugene, karibu sana.
Asante sana na nawapongeza JamiiForums kuendesha mijadala hii ambayo inahusu maslahi mapana leo ya taifa letu Tanzania tunayoitaka. Swali kwamba kuna viongozi ambao walishawahi kuwajibishwa kutokana na matumizi mabaya ya madaraka. Binafsi labda nikikumbuka haraka haraka nakumbuka alikuwa nani yule Basili Mramba, alikuwa waziri wa fedha na mwenzake ambao alipewa adhabu baadaye sio ya kufagia, wakafagia pale hospitali ya Sinza hapo Palestina, vitu vya namna hiyo. Hiyo ndo ambayo kwa binafsi nakumbuka kwa haraka haraka, lakini kwa kweli sikumbuki kama kuna adhabu ambayo ilitolewa hasa kama kwa mfano tumeona kuna hukumu imetoka na jana kwamba mtu ameenda jela, anapelekwa jela miaka 7 kwa kumtapeli Ridhiwani. Vitu vya namna hiyo. Sasa tunapokuja kwenye masuala ya umma, pesa za wananchi zinapotafunwa au ripoti za CAG zinapotoka, hatuoni kama kuna hatua stahiki zinazochukuliwa. Kwa mfano tu wa huyo mtu aliyefungwa miaka 7 kwa kutapeli hizo milioni 4. Sasa labda niende naomba niende mbele zaidi kwamba pamoja na kutokuwepo na kumbukumbu nzuri juu ya uwajibishwaji wa wale waliotumia madaraka yao vibaya, tunao viongozi ambao kwa pamoja, kwa sababu tunajuana. Bahati nzuri au mbaya, kiongozi ni mtu ambaye unafahamika zaidi na watu wanakujua zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hatuwezi tukudanganya au ukatuficha kwamba umetumia ujanja fulani kujipatia fedha, ni ngumu sana. Mimi leo ningependa mahususi kabisa hali yake aliyokuwa nayo, lakini na hali alionayo sasa, mali anazomiliki sawa na so and so ni vitu viwili tofauti. Lakini tunajiuliza huyu mtu ana biashara gani? Alishakuwa anafanya biashara gani toka ameanza kupata hizi nafasi ambayo kila mtu ataiona kwa macho yake kwamba bwana huyu bwana amejipatia mali hizi kwa sababu ana biashara, amekuwa mfanya biashara wa biashara hii A B C D, na rekodi yake ya biashara yake imekuwa ikifanya vizuri iliyomwezesha sasa kuwa na mali hizo. Kwa hiyo ni mfano mdogo ambaye mtu wa namna hiyo ambaye tunajua kabisa huyu mtu alikuwa shilingi 100 mbovu hana, lakini leo hii amekuwa ni mtu ni kama ni mfanya biashara ambaye alishafanya biashara sasa ametengeneza faida za ajabu, kwa anaishi maisha tofauti kabisa na ule mtu ambaye tulikuwa tunamfahamu. Hiyo ndio mifano ambayo sisi kama Watanzania lazima tuambiane na tujue, kama kiongozi atueleze mali alizonazo ni zipi, amezipata vipi na maslahi yake yakoje, ili anapokuwa katika nafasi zetu, kama ndio hiyo mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, wakurugenzi, nafasi zote ambazo watu wanateuliwa, tuweze kumjua usafi wake, kwa sababu kuna watu wanajua kurefusha midomo, wanaongea sana, wanajua kukosoa wenzao, lakini yeye mwenyewe ukimmulika namna gani amepata mali alizonazo hazielezeki, hakuna sehemu yote za kutolea maelezo vizuri. Sasa hiyo sio Tanzania tunayoitaka. Na mfumo huu, kwa nini watu nini chimbuko la matumizi mabaya ya madaraka? Ni namna na jinsi viongozi hawa wanapopatikana. Kiongozi ambaye kweli anapatikana kwa matakwa ya wananchi, mimi naamini hawezi kugeuka kuwaibia wananchi, hawezi kugeuka akaiba mali za umma, kwa sababu anajua uchungu wa watu waliomweka pale, na hivyo kwa namna moja au nyingine atawapambania hao. Lakini isitoshe, yote 9 10, pamoja na kwamba sisi sio malaika, hata mimi Kabendera inawezekana kesho na kesho kutwa nikiwa kwenye nafasi nikajikuta nimeingia kwenye mkumbo huo huo kwa sababu ya tamaa. Binadamu tuna tamaa, hatukatai. Je, sheria zetu na hukumu zake ziko vipi? Kwa mfano, Kama mtu anajua kabisa mimi bwana hata kama nikikutwa na hatia kwamba ni kweli nimetumia vibaya madaraka na nini, kama hukumu yangu ni kwenda kufagia pale Palestina, kwa nini watu wasiibe? Lakini ikijulikana kwamba bwana tumethibitisha kwamba umetumia madaraka vibaya, hukumu yako utakwenda jela miaka 30 kama wanaobaka wanafunzi. Au hukumu yako pamoja na kwenda jela kama ni miaka 10, lakini tutakufilisi na watu wafilisiwe kweli, waonekana wamefilisiwa, wamebaki katika hali yake, hakuna mtu atathubutu. Kwa hiyo pamoja na kwamba namna watu wanavyopatikana, namna mtu anavyoingia kwenye yale madaraka, au sio? Lakini pia sheria zetu tulizonazo ambazo zimekuwa bubu, zimekuwa butu, legelege, vitu hivyo vinachangia, ndo chimbuko la matumizi mabaya ya madaraka. Na kwa sasa tu labda kwa kumalizia kwa hii hatua ya awali, mimi nadhani ifike mahala kwamba lazima tubadilishe mtizamo. Lazima tubadilishe mtizamo kwamba unapokuwa kwenye uongozi sio ndio umefika kuchuma. Haiwezekani. Viongozi wetu lazima wawe na shughuli za kufanya. Yaani ili wewe uwe kiongozi bora, sababu kiongozi tunaonyesha mfano. Umeshika mamlaka makubwa, una madaraka makubwa, basi una shughuli kufanya. Unapokuwa na shughuli ya kufanya, uongo ukijipata maana unasema kweli biashara yangu ni hii hapa, nimefanya ABCD. Lakini kuna viongozi ambao hawana biashara. Biashara yao ni posho. Sio? Ndio maana tunatengeneza vikao hewa, vikao ambavyo vipo safari watu ili wapate posho, ndio inakuwa maisha yao. Sasa viongozi wa namna hii lazima tuwakatae, kwa sababu hao ndio chimbuko. Sasa mtu anaona kwamba haitoshi, lazima atumie madaraka vibaya, atumie ukuu wa mkoa wake kutisha watu au kusumbua watu, ataingizwa pesa ambazo sio za kwake. Ila kama mtu alikuwa anafanya biashara na shughuli yake halali, mimi nadhani tutaondoa pia hili tatizo la matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu naomba nimalizie kwa kusema kwamba tuna hizo nafasi wakurugenzi wa kwa wilaya and so and so, wengi ambao wameingia kwenye nafasi hizo hawana kazi, hawana biashara, lakini mpaka wanamaliza kwa nafasi hizo mtu ameshakuwa tajiri. Kwa namna moja au nyingine. Watu hawa wametumia vibaya madaraka yao. Kwa sasa naomba kuhitimisha.
Asante, asante.
Asante.
Nafikiri nasikika sasa vizuri baada ya kupata shida ya kimtandao. Nafikiri nasikika vizuri sasa hivi. Bwana Francis, unaweza kuthibitisha au yeyote ambaye anaweza kuthibitisha kama nasikika vizuri?
Unasikika.
Mimi nimekusikia vizuri.
Okay. Toka tumeanza mpaka sasa, kwa ufupi tumepata dondoo chache. Cha kwanza imeonekana kwamba tuna mamlaka butu, lakini pia Tanzania imekosa maamuzi ya mfano ambayo yangeweza kuwatisha wengine wasifanye makosa hayo. Lakini pia imeonekana kwamba sheria na hukumu zetu ni butu pia, na pia mchakato wa uteuzi hautuleti viongozi ambao wanakuwa wawajibikaji. Hii ni kwa uchache, lakini nikiuliza swali ambalo litajikita kwenye masuala ya sheria zaidi, na swali hili ningependa nilielekeze kwa Bwana Ali Bananga. Sasa sijajua kama yuko hapa karibu hapa, kama atakuwa hayupo karibu, basi nitampa Bwana Thomas Kibwana aweze kulijibu. Nauliza kwamba je, sheria za Tanzania zina nguvu ya kupambana na matumizi mabaya ya madaraka? Sheria zetu zina nguvu hiyo ya kupambana na matumizi mabaya ya madaraka? Na kama hazina nguvu hiyo, ni mabadiliko gani yanahitajika? Karibu Bwana Thomas.
Kwangu mimi binafsi, mimi naona kwamba sheria zipo za kubana viongozi na watumishi wa umma, lakini mambo mawili ninayoona kwamba labda moja, nia ile ya kuzitumia hizi sheria au political will inakuwa haipo, lakini pili, pale inapokuwepo na hatua zinachukuliwa ni vitu havi publicized sana. Nitoe mfano, kila mwaka kuna tukio la ripoti ya CAG kutolewa, na ripoti ya CAG inapotolewa inakuwa ni event kubwa, watu wanakuwa active, wanafuatilia yale madudu kadhalika na kadhalika, lakini yanayoendelea baada ya pale in terms of hatua zinazochukuliwa, wengi hawafuatilie. Kwa mfano kwenye ripoti ya mwaka huu ya CAG aliainisha vitu ambavyo kwenye ripoti ya mwaka jana vilifanyiwa kazi, nimesahau tu idadi, ila alitaja, lakini kwa bahati mbaya haziwi publicized. Sasa nilikuwa mimi naona pia muhimu ili kuweka public trust ni kwamba inapotoka ripoti kama ya CAG na kuainisha madudu, hatua zozote zikichukuliwa haipasi kusubiria ripoti ya mwakani kutaja in brief nini kimeshughulikiwa. Inatakiwa yale yanayofanyiwa kazi, yanapofanyiwa kazi hapo hapo yaelezewe kwa umma, iwe public, wananchi wapate kujua. Sasa ile hali ya watu kuto kupata feedback ya hatua zinazochukuliwa, ni vitu vinakuwa kama haviko behind the scene, kwa sababu watu wafuatilii sana, ndio inayopelekea kuonekana kwamba labda tuna hali ya sheria kuto kufuatwa kabisa. I do not think the problem is as big as we think. Changamoto zipo, kuna sehemu tunaweza tuka improve sheria zetu, lakini sheria hizi zilipo zenyewe zinafanya kazi, lakini kwa bahati mbaya pale ambapo zinafanya kazi ni kwamba wananchi wengi hawapati fursa ya kusikia kwamba hiki na hichi kimefanyika au hatua hii na hii imechukuliwa. Na kwa bahati mbaya labda kwa Kutokana na mfumo wa utumishi wa umma. Utumishi wa umma sio kama makampuni binafsi ambapo mtu anafanya kosa hili hapo hapo anafukuzwa. Kwa maksudi kabisa utumishi wa umma iliwekwa process ya kumfukuza mfanyakazi wa mtumishi inakuwa ngumu, na we can discuss kama hiyo kitu kina umuhimu au la kwa sasa hivi, lakini walioweka utaratibu huo waliweka ili mtu anapopata ajira serikalini au madaraka fulani I feel comfortable kwamba anaweza akatekeleza majukumu yake na kwamba ajira yake isiwe hatarini au isiwe inahatarishwa kutokana na kupendwa au kutokupendwa na bosi wake. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa, labda ni kwamba tu wananchi wengi wanapenda kusikia fulani na fulani amefukuzwa, na kwa bahati mbaya tunaosikia amefukuzwa unakuta ni nafasi labda za uteuzi, utasikia huyu katumbuliwa, huyu kafanywa hivi, lakini ajira, utumishi wa umma, kumfukuza mtu inakuwa ni ngumu na imewekwa kwa ngumu kwa maksudi, kwa sababu ya kulinda continuity ya serikali na kwa sababu watu wafanye kazi bila woga kwamba fulani akinichukia basi ajira yangu iko hatarini. Hayo ndio maoni yangu.
Asante Bwana Thomas. Nimeona mkono wa Bwana Tito Magoti, lakini kabla sijaenda kwa Tito, naomba nimpe nafasi kiongozi wa kambi ya vijana, ngome ya vijana wa ACT Wazalendo, Bwana Abdul Nondo aweze kutoa mchango wake, lakini naye atuambie, je, sheria zetu zina nguvu ya kupambana na matumizi mabaya ya madaraka?
Asante, nashukuru sana. Kwanza kwa kujibu swali lako, lakini nitangulize maneno ya msingi kwa kutoa tafsiri matumizi mabaya ya madaraka, then nitaelezea sababu kidogo, then nitajibu swali lako. Matumizi mabaya ya madaraka ni kutumia cheo vibaya, madaraka vibaya, kuumiza watu kwa namna yeyote ile kukidhi matakwa yako. Kiongozi wa umma au mtu yoyote anatumia madaraka yake alionayo, nafasi yake alionayo, anatumia vibaya kuumiza umma ili kukidhi matakwa yake. Unatakiwa kutoa huduma, service kwa wananchi, hautoi huduma. Fedha za kutolea huduma unazitumia kwa maslahi yako binafsi. Unatakiwa kusikiliza watu, badala ya kusikiliza watu unakaripia watu. Unatakiwa kufuata sheria na katiba, badala ya kufuata sheria na katiba unafuata utashi wako. Unatakiwa kutumikia watu, badala ya kutumikia watu unaumiza watu. Sasa kwa tafsiri ambayo nimeitafsiri juu ya matumizi mabaya ya madaraka, chanzo chake haya yote ni nini? Chanzo chake kwangu mimi naweza nikatoa kuna vyanzo vingi sana, lakini mimi nimeainisha chanzo ambacho nakiona kama ndiyo tatizo kubwa sana ndani ya nchi yetu, na tatizo hili linalopelekea matumizi mabaya ya madaraka, yani abuse of power, ni kuwa na nchi au jamii ambayo haina mifumo imara ya utaasisi, bali inakuwa ni nchi ambayo inafuata utashi wa viongozi. Unapokuwa na nchi ambayo haina mifumo imara ya utaasisi, tafsiri yake nini? Nikizungumzia mifumo imara ya utaasisi, nazungumza strong institutions. Strong institutions ni kama nini? Strong institutions ni kama sheria imara, katiba imara, political culture, tamaduni ya kisiasa ambayo tunayo, social conventions na imani na namna ambavyo jamii inaamini. Sasa unapokuwa na sheria ambavyo zinatoa mwanya, katiba ambayo inatoa mwanya kwa watu kutumia utashi wao, kuwa na sheria na mifumo ambayo inatoa mianya kwa watu kutumia utashi wao badala ya kufuata taratibu, hauwezi kuepukana na matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu unapokuwa na sheria, katiba imara, political culture imara, inasaidia kushape tamaduni au political behavior ya watu na kufanya watu wafuate utaratibu na sheria zilizowekwa. Sasa Tanzania, nchi yetu hii, ukisoma ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a, b, c na d, inataja kuhusu mamlaka ya watu, inataja wajibu wa serikali kwamba mamlaka yatakuwa, serikali itawajibika kwa watu, serikali itastawisha maisha ya watu. Hii ibara hii kwa kwetu sisi Tanzania haikutengenezewa misingi imara ya utaasisi ili viongozi waone wananchi ndio kila kitu ndani ya nchi. Tungekuwa na misingi imara, hii discretions, uhuru wa kiongozi kufanya anavyotaka usingekuwepo. Nitatoa mifano miwili mitatu. Nikizungumza katiba yetu, Katiba yetu haina misingi imara ambayo itaondoa matumizi mabaya ya madaraka. Namba moja, mfano unazungumzia kuhusu jeshi la polisi. Mfano, jeshi la polisi hili limekuwa likituhumiwa kufanya arbitrary arrest. Mtu anaenda kukamatwa tu, ajulikane kosa lake nini, anawekwa ndani. Sasa polisi wanakuwa wanatumia utashi zaidi kuliko kutumia sheria na taratibu zinataka nini. Na kwa sababu katiba yetu na misingi yetu ya kisheria inatoa gap kwa viongozi kutumia utashi wao, kila mtu anatumia utashi. Anayetakiwa kutenda haki anatumia utashi, anayetakiwa kuchukua hatua dhidi ya waliovunja sheria anatumia utashi wake. CAG report ikitoka, kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, wanaotakiwa kuchukua hizo hatua wanatumia utashi. Aya, njoo kwenye separation of power. Mihimili yetu mitatu ina nguvu kiasi gani katika kulinda hawa viongozi wasitumie madaraka vibaya? Njoo angalia mahakama. Nani ambaye anafanya uteuzi wa majaji? Ni rais ambaye anatoka kwenye muhimili uwepo, anakuwa part and parcel. Aya, angalia bunge, kuna parliamentary supremacy ya namna gani ya kuweza kusimamia imara kuhakikisha kwamba viongozi wa umma wanatekeleza wajibu kwa kufuata sheria na taratibu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza this time kwamba je, tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa nitasema na mifumo imara ya utaasisi, katiba imara, sheria imara zinazoweza kuwepo kama cobweb. Cobweb ni kama ule utando wa buibui. Ule utando wa buibui unaweka uzio na mstari kuzuia viongozi wasivuke mstari, yani wa operate within their power at traverse and not at traverse, ku respect rule of law and not to abuse the law. Sasa sheria zetu zina mianya, sheria yetu ina mianya mingi. Mianya hii ya sheria yetu inafanya mifumo yetu ya utaasisi ndani ya nchi kuongozwa kwa utashi. Kila mtu anafanya kitu kwa utashi. Hautakiwi kuwekwa ndani zaidi ya masaa mangapi kabla hujapelekwa mahakamani. Polisi anakukamata, anakuweka ndani, anakuweka wiki moja kwa utashi wake tu. Hautakiwi kukamatwa ovyo ovyo mpaka kuambiwa kosa lako nini. Mtu anakukamata anakupeleka kwa utashi wake tu. Na nani anayechukua hatua? Hakuna anayechukua hatua. Ndio utaasisi nauzungumza ndani ya nchi yetu Tanzania. Ili kuweza kulinda haki, lazima tuwe na katiba imara ambayo itaweza kutoa maana ya ibara ya 8 kwamba mamlaka ya wananchi inapaswa iwe namna gani. Lakini huwezi ukazungumza matumizi mabaya ya madaraka bila kutaja upatikanaji wa hao viongozi. Nchini kwetu sisi tumetawaliwa na kitu kinaitwa patronage. Yani vyeo hivi, spoil system, kuna spoil system. Yani mtu anaweza akamteua mtu kwa sababu tu ni kada fulani wa chama, ni mtetezi sana wa serikali, mtetezi wa viongozi wa serikali, ni kwamba anampa cheo kwa sababu ana undugu na mtu fulani, ana undugu na kiongozi fulani, mtu akapewa cheo. Yule mtu hana uwezo wa kutambua mipaka yake na mamlaka ya wananchi. Yule mtu hana uwezo, anajua yeye ameteuliwa sio kwa vigezo, sio kwa merits. Ameteuliwa kwa sababu kadhaa kadhaa. Yule mtu anapokwenda kuwa kiongozi hawi loyal kwa wananchi, atakuwa loyal kwa yule aliyemteua. Ndio tunaona wakuu wa wilaya, they are not loyal to the citizens. Wanaona citizens kama subjects, wanaona citizens kama watumwa tu, ila mabosi zao ni rais aliyomteua. Hii ni tatizo kubwa sana. Haya, viongozi wetu hawa wabunge wanaopatikana wanapatikana namna gani? Wamepitia mchakato wa chaguzi huru na haki? Hapana. Hawa viongozi automatically hawawezi kuwa na kutenda majukumu yao kwa kufuata taratibu na kuto kuvunja sheria na kuto kuwa nje na kuto kufanya matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu wanaamini wao hawakuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo hakuna wananchi wa kumtumikia. Tukiwa na mifumo imara kuanzia uteuzi, mfumo wa meritocracy, nani anateuliwa kwa sababu gani, ana vigezo gani? Tukiwa na mfumo imara wa chaguzi zetu, tukiwa na mfumo imara wa uwajibishwaji, lazima tuwe na chombo huru. Ndio misingi naizungumza na utaasisi, Independent Policing Oversight Authority, chombo huru cha kupokea malalamiko dhidi ya polisi. Aya, CAG report imetoka. Viongozi wasichukulie ni utashi wao kuchukua hatua dhidi ya wabadhirifu ama kutoa hatua. Ionekane kwamba ni wajibu wa msingi wa kisheria na kikatiba kwamba maslahi ya wananchi kulindwa na serikali kuwajibika kwa niaba ya wananchi, kuimarisha ustawi wa wananchi kwa kuchukuliwa hatua wabadhirifu wa fedha za umma, iwe ni mandate ya kisheria. Na ndio maana ukizungumza jaji mkuu wa Marekani, nataka nitoe quote kidogo. Jaji mkuu wa Marekani anaitwa John Roberts.
Alizungumza, jaji wa 17 alizungumza kitu hichi: by ensuring that in government has too much power, the constitution helps to protect the ordinary citizens every day against the abuse of power by those who are in authority. Tafsiri yangu ni nini? Tafsiri yangu ni kwamba hatuwezi kuzungumza matumizi mabaya ya madaraka ndani ya nchi yetu bila kuzungumza uimara wa katiba ambao tunapaswa tuwe nao. Katiba ndio itaweka misingi, katiba ndio itampa heshima mwananchi, mwananchi kutoka katika daraja la kuonekana ni subject kwenda kuna daraja la kuonekana ni citizen, na wananchi kuonekana kwamba wao ni principals na hawa watendaji wa serikali ni agent, ni mawakala ambao wanapaswa kufanya kazi kwa niaba ya wananchi. Usipokuwa na mazingira ya wananchi kuwa na nguvu dhidi ya viongozi walioko madarakani, kila siku abuse of power, matumizi mabaya ya madaraka itakuwa inatokea. Yani CAG report itakuwa inatokea, watu wachukuliwe hatua kwa sababu watu wanaongoza kwa utashi. Yes, kwa kumalizia ni kwamba sote nafurahi namna gani tunataka kuona ndani ya nchi yetu hakuna abuse of power. La kusimama ni kudai utaasisi ndani ya nchi na sio utashi, kudai misingi imara ndani ya nchi, kudai katiba imara kuja kuleta mstari kati ya mwananchi na kiongozi. Mwananchi aonekane ni mwananchi, asionekane ni subject, asionekane ni mtumwa. Kiongozi aonekane na wajibu wa kuhudumia wananchi. Ukikosa hii misingi ya utaasisi, kila siku tutakuwa tunapata tabu. Kuna theory moja inaitwa principal agency theory. Ni principal agency theory inaelezea mahusiano kati ya mwananchi na kiongozi. Usipotambua power ya mwananchi, popular sovereignty ya mwananchi, kila siku hao viongozi watakuwa wanafanya, na mzizi na dawa ni katiba mpya ndio itakayokuja kuleta ahueni.
Asante sana Bwana Nondo, asante kwa mchango wako mrefu.
Asante.
Nafikiri tutapata fursa ya kukupa nafasi baadaye tena. Lakini kwa kutambua uwepo balozi wa muda mrefu wa vijana rafiki yangu Kamala Dickson, naona amepata nafasi ya kupanda hapa, lakini nitampa nafasi baadaye kidogo. Naomba kwa sasa hivi ningeomba Francis kama yupo atusomee maoni na comments ambazo zinapatikana mtandaoni, watu wengine wanazungumza nini kuhusu mada yetu ya leo. Karibu Francis kama uko tayari, then nitarejea kwa mkono wa kichwa wakati ule na Kamala Dickson. Karibu Francis. Francis, yuko tayari au tuendelee na Kamala?
Nadhani tuendelee na Kamala kaka.
Okay, asante sana. Nikirudi kwako Kamala, ukiwa kama balozi wetu vijana, na hii mada inahusu vijana, na nafikiri ushawahi kupita kwenye masuala ya vyombo vya habari. Mzungumzaji wa nyuma hapo alizungumza kwamba hatua huwa zinachukuliwa kwa watu ambao wanatumia vizuri mabaya madaraka, lakini huwa hazitangazwi. Lakini shida imeonekana kwamba hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa bwana, nafikiri kwa Thomas, lakini hazitangazwi na vyombo vya habari. Kama ningekuuliza swali, nini kifanyike ili vyombo vya habari viwe na uhuru au viwe huru na viwajibike kufichua vitendo vya matumizi mabaya ya madaraka nchini? Yaani, ipi ni nafasi ya vyombo vya habari na vifanye nini katika kufichua au kuibua vitendo vya matumizi mabaya ya madaraka nchini? Karibu Dickson.
Sasa kuna mambo ambayo ni mtambuka. Kwa mfano kwenye vipindi fulani fulani, nadhani sisi ambao tumeanza kufuatilia sana siasa kipindi cha akina JK, kuna namna fulani ambavyo institutions zilikuwa na uhai. Kwa mfano ungeenda kwenye institutions kama academia, pale University of Dar es Salaam ulikuwa unaona moto wake ulivyokuwa, na imezalisha watu wengi ambao walikuwa very critical, lakini sio critical, ilikuwa ni very critical kwa ajili ya manufaa ya uwajibikaji wa jamii. Ukiangalia kwenye media, zile taasisi ambazo zilikuwa zina lead kwenye masuala ya habari kuanzia kwenye vyombo mbalimbali hata ikiwemo JamiiForums kipindi kile. Ukiangalia kwa mfano kama MISA, ukaangalia vyombo vya habari kipindi kile ambavyo vilikuwepo, kulikuwa na namna fulani ambayo ulikuwa ukiangalia unaona kuna jicho la accountability ambalo linasababishwa na vile vya habari. Sasa accountability ilikuwa inatokana na nini? Ni kulikuwa na sheria ama mazingira rafiki ambayo yalikuwa yanawezesha waandishi wale ambao wanatafuta habari, lakini kwenye newsroom wale ambao wanaruhusu habari, na mlaji wa mwisho ambaye anapokea habari, wale wote walikuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuhakikisha ni habari gani inamfikia mlaji. Lakini kwa sasa hivi nadhani changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa ni kwamba swali la kwanza, nani anamiliki chombo cha habari?
Hilo ni la kwanza. Namba mbili, ana mahusiano gani na state? Namba mbili. Namba tatu, je, kile chombo cha habari kinamfunga mrengo wake ni upi? Kwa sababu tumezoea mara nyingi mnaona kwenye vyombo vya habari kuna mirengo ambayo watu ama wale ambao ni matajiri ambao wameanzisha vile vyombo vya habari wana mirengo yao na wana itikadi zao na imani zao. Sasa kama katika itikadi ya mwekezaji ambaye ameweka pale, inawezekana wakati mwingine ndio inaweza ikawa ina lead hata kitu ambacho kitatoka ndani ya kile chombo chao. Kwa hiyo kama msimamo ni huo, maana yake ni mara chache sana ukaja ukakutana na taarifa ambazo labda wakati mwingine hazimfurahishi yule ambaye itikadi yake haiendani na ule uwekezaji ambao yeye mwenyewe ameufanya, ama mahusiano yake na state kama hayaendani na ule uwekezaji ambao ameufanya, ama yanajifungamanisha. Kwa hiyo kuna habari fulani ambazo hazitopata kipaumbele. Hiyo sasa imekuja kusababisha kwamba baadhi ya taarifa zimebakia zikiwa zimejificha, na mara nyingi sana naona kuja kwa hii citizen journalism ambayo inatokana na kila mtu kuwa mwandishi wa habari. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii zimeibua mambo mengi ambayo mara nyingine tumekosa kuyaona kwenye mainstream channel kwa sababu ya zile sababu ambazo nimezitaja hapo nyuma. Lakini nadhani kitu cha msingi sasa kwa sasa hivi ukiangalia zile habari ambazo zilikuwa zinachukuliwa na hazitangazwi. Kwa mfano kuna kesi mbalimbali ambazo zimetokea na zilipaswa kupata majibu, lakini mpaka sasa hivi watu wamebakia kuulizana kwamba wakati fulani kuna jambo fulani limetokea na mtu fulani anajulikana ama taasisi fulani inajulikana, lakini nani anatoa majibu? Kwa hiyo hii inategemea na utashi saa nyingine wa uwajibishaji wa viongozi. Kwa mfano kama kesi imefanywa na kiongozi kama ni mkuu wa wilaya, ni ngumu sana kama bado yuko madarakani. Kwa mfano tumeona wakurugenzi fulani baada ya CAG kutoa ripoti wakasema wamehamishwa vituo badala ya kuchukuliwa hatua, na kuna wengine ambao walihamishwa lakini wakuu wa mikoa ambao walienda maeneo yale wakasema warudi kwa ajili ya kuhojiwa, lakini wameendelea kubakia kwenye nafasi ambazo wanaziongoza. Sasa hii inakuja mara nyingine kwamba ile kiti cha maamuzi, kwa mfano mtu kama ameteuliwa na mkuu wako, alafu wewe na wewe umeteuliwa na mkuu huyo huyo, alafu sasa unataka kumwajibisha lakini amehamishwa kituo, ni ngumu sana kumwajibisha kwa sababu nyote mko kwenye line moja ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto wakati mwingine. Kwa hiyo tutaona ripoti zinatokea kama za CAG za ubadhirifu wa fedha, lakini ni mara chache sana kuona hatua zikichukuliwa kwa sababu ya nadhani mazingira na leverage ya mazingira namna ambavyo yako. Yeah. Nashukuru.
Asante, japokuwa mtandao kila mtandao baadaye kwako hujaniambia nini kifanyike ili vyombo vya habari viwe huru. Sasa nafikiri ni kwako. Kwa sasa naomba tusikie.
Okay, ninasikika hapo?
Unasikika ndio?
Okay. Nitapitia maoni ya wadau ambao wametoa maoni yao kupitia platforms au majukwaa ya JamiiForums. Mdau wa kwanza huyu anasema, mimi binafsi naona chimbuko la matumizi mabaya ya madaraka ni uwepo wa sheria na kanuni zinazowalinda viongozi wanaopata dhamana. Kwa mfano, leo hii waziri anapokosea analindwa na sheria, kwa maana ya kwamba hachukuliwi hatua za moja kwa moja. Hii ni tofauti na nchi za magharibi. Huyu ni mdau wa kwanza. Mdau mwingine anasema raia mwenyewe usipotumia fursa yako vizuri wanakushangaa, watasema ulipata nafasi ukaichezea. Aidha, wakiona unapandisha ghorofa wanakupa sifa za kutosha. Mamlaka zinakwenda kulingana na mwenendo wa umma wenyewe. Mamlaka ni zao la umma, tabia za mamlaka zinaakisi tabia za umma. Mdau mwingine anasema kwa mtazamo wangu mimi naona chimbuko la matumizi mabaya ya madaraka ni umaskini pamoja na ubinafsi. Viongozi wengi hawafuati kuongoza bali wanafuata maslahi. Hii inasababisha kutumia hovyo madaraka. Mdau mwingine anasema hakuna maadili ya uongozi wala hata uzalendo kwa taifa na watu wake, na hata viongozi wengine wanaingia kwenye serikali kwa mizengwe, unadhani wanaweza kuwa na hofu ya watu wanaoongoza? Jambo hilo sidhani kama litakuwa ni rahisi. Mdau wa mwisho huyu nitapitia afu nikurejeshee kiti hiki. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji rais awe ni kiongozi wa siasa na mkuu wa serikali yake anaiunda. Jeshi lijitegemee lenyewe kwa kuchagua viongozi wake wenyewe.
vyovyote, wakianza na amiri jeshi mkuu wao. Haya yalikuwa maoni ya mdau. Kwa hiyo tunaweza kurudi kwako kwa ajili ya kuendelea.
Asante sana, asante sana. Ukisikia maoni ya wadau utaona watu wanagusia hatua hazichukuliwi, sheria hazikidhi mahitaji. Sasa nikirudi katika raundi ya pili, Bwana Tito Magoti, ukiwa pia ni mwanasheria au ni wakili kama sijakosea, nafikiri utarekebisha, naomba utupitishe hapa. Je, mifumo yetu ya kutoa haki kwa maana mahakama inawajibika ipasavyo kukomesha mambo haya ya matumizi mabaya ya madaraka? Lakini pia uziangazie sheria zetu, je, zina nguvu hiyo? Maana swali alikujibiwa vizuri nyuma hapo. Karibu Bwana Tito.
Sheria zetu zipo na zimeandikwa kwa kina tu. Kwa mfano kuna sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ile public leadership code of ethics. Lakini kuna sheria ya kanuni ya adhabu ambayo inabainisha makosa mengi tu yakiwemo ya rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, makosa mengine kama ya ukatili, unyanyasaji. Lakini kuna sheria ya kuna katiba sasa ambayo ni sheria mama, sheria yetu kuu ambayo pia inaanzisha taasisi mbalimbali za kusimamia utekelezaji wa sheria ikiwemo mahakama, zikiwemo na ofisi nyingine mbalimbali, lakini inaanzisha pia mamlaka mbalimbali, ikiwemo mamlaka za mikoa, wilaya na kadhalika. Nilitaka kusema kwamba sheria zetu zipo kwa kiasi kikubwa, lakini zinajitegemeza katika utashi wa viongozi wa kisiasa. Na kwa kusema viongozi wa kisiasa, ningependa kumtaja rais, kwa sababu kwa muda mwingi na pengine kwa miaka mingi uwajibikaji nchini kwetu umetegemea tamko la rais. Na ndio maana utaona likitokea tukio lolote la kitaifa, Mheshimiwa Rais akitia neno, akisema neno, utaona mawaziri wanavyohangaika. Mawaziri watahangaika, wakurugenzi watahangaika, kila mtu atahangaika kujifanya kwamba anafuatilia ama anataka kujiweka salama. Kwa hiyo tuna sheria ambazo hazijitoshelezi hata kidogo, kwa sababu hazijilindi, lakini vile vile hazilindi taasisi zinazotekeleza sheria. Niambie, ni polisi gani ama ni kamanda yupi wa polisi anayeweza kwenda kumkamata mkuu wa mkoa ama anayeweza kwenda kumkamata mkuu wa wilaya ama anayeweza kwenda kumkamata kiongozi yote mwandamizi wa serikali kwa sababu ya skendo? Hakuna. Lakini mimi nikiandika tweet hapa, nikaandika tweet tu ambayo wataona haijawapendeza, nitatafutwa kama panya na nitapatikana. Sasa sheria zetu zinatumika selectively. Hata kwa kiasi ambacho kipo zinatumika selectively kwa watu fulani fulani. Na huu uwajibikaji ambao ndugu yangu Thomas anadhani kwamba unakuwepo, ambao CAG na uripoti, hii ni cosmetics, ni rangi zinapakwa pakwa kwenye nyumba ambayo imechakaa, nyumba ambayo ni kuukuu. Lakini kimsingi sheria zetu hazijitoshelezi kabisa kuileta dhana ya usawa mbele ya sheria. Dhana ya usawa mbele ya sheria kwa maana ya equality before the law, lakini pia dhana ya utawala wa sheria kwa maana ya rule of law ni dhana ambayo ilishakufa muda mrefu katika taifa letu, na ndiyo maana uwajibikaji wowote ule unategemea rais, ama kama rais hajazungumza, waziri mkuu akizungumza. Wewe fikiria kwamba tumekuwa tunasikia skendo ndogo ndogo tu mikoani ama wilayani kwamba huyu kaiba hizi, kaiba fedha hizi, lakini watasubiri waziri mkuu atembelee au anafanya ziara, ndio utasikia huyu kasimamishwa, huyu anachunguzwa, huyu anafanyiwa hivi. Hauwezi kuniambia kwamba tunaweza kuwa na mawaziri wakuu kila siku kila sehemu ambao watakwenda kufuatilia uwajibikaji, na huwezi kuniambia kwamba hilo ni tatizo jingine tofauti na tatizo la kimfumo na kisheria. Kwa hiyo sheria zipo kwa kiasi ambacho hazitoshi hata kidogo, hazitoshi hata kidogo kusimamia uwajibikaji. Na ukija kuangalia kwa mfano masuala ya upendeleo, nani anaamua nani awajibishwe? Amezungumza mdogo wangu Nondo kwamba kumekuwa na mfumo wa patronage. Watu wanapakatwa, wanarudishwa ofisini, utafikiri hawakuwepo, hawakuwahi kuwepo na hawana historia yoyote. Tulihitaji ishara gani zaidi kuu zaidi ambayo ituoneshe kwamba huyu mtu hana sifa zozote ambazo zimebainishwa katika sheria ya maadili wa umma za kumfanya arudi kuwa kiongozi wa umma? Tunarudi kule kule kwamba tuna sheria ambazo utekelezaji wake unajiegemeza kwa utashi wa kisiasa. Tuna sheria ambazo hazijilindi lakini pia hazilindwi.
Na kurespondi kwa swali lako, tunahitaji kuwa na mageuzi makubwa sana ya kimfumo. Mfumo wetu wa ugatuzi wa mamlaka ya nchi, lakini vile vile mfumo wa uendeshaji wa mamlaka ya nchi. Hatuwezi kuwa na hizi cosmetics ambazo baadhi ya wenzetu wanaona kama this is a county. Hatuwezi kuwa na hizo cosmetics. Niambie ni skendo gani kubwa ambayo imewahi kushughulikiwa kwa kiasi cha kutoa mfano. Nilizungumza mwanzo kwamba na bahati nzuri ndugu yangu Kabendera amekuja kusema kwamba tumewahi kuona viongozi walioiba wakapelekwa jela, baadaye wakawa pardoned, wakapewa adhabu ya kufagia hospitalini pale Sinza. Sasa niambie wanatoa hamasa gani kwa viongozi wengine wadogo walio chini kwamba bana, you know what, utaiba, utakwenda jela, mta negotiate, utarudi, utakuwa unafagia hapa mahakamani. Na siku hizi hata hiyo haipo. Niambie skendo ya escrow imeishaje? Skendo ya Richmond imeishaje? Skendo zote kubwa hizi zimeishaje na nani amechukuliwa hatua? Na mwisho wa siku unakuta sura zile zile ambazo zilikuwa katika mnyororo wa kushughulikiwa ama kuhojiwa, sura zile zile zinarudi kwenye utukufu. Lakini nikimalizia, tumekuwa na visa vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba hatuna sheria hata kidogo, ama tuna sheria lakini zinatumika selectively wa kujiendesha. Namalizia, hatuna mfumo sahihi na mfumo rasmi wa kujiendesha, hatuna uendelevu, hatuna sustainability, hatuna uwazi. Hauwezi kuniambia kwamba ripoti ya CAG imesomwa kwa uwazi Dodoma, alafu uwajibikaji unafanyika in silence. Haiwezekani. Kwa going forward, tunahitaji mageuzi makubwa sana ya kimfumo. Tunahitaji kuandika katiba mpya ili katiba izilinde sheria na sheria ziitikie maandishi ya katiba. Tunahitaji taasisi zianzishwe na zijiongoze na zijilinde.
Asante sana, asante sana. Asante kwa mchango wako mzuri Bwana Tito, na kutoka katika mchango wako nimepata hints chache katika mengi uliyoongea. Umegusia kwamba uwajibikaji huwa unatokea pale rais anapotoa kauli au waziri mkuu anapofanya ziara, lakini pia imeonekana kwamba sheria zetu bado hazitoshi. Ukaenda mbali zaidi ukagusia kwamba ugatuzi wa madaraka unafanyika ndio, lakini inawezekana kule madaraka yanapogatuliwa unakuwa hakufanyiki katika tija ambayo ni nzuri. Sasa ningeweza kumuita Bwana Onesmo aweze kutuambia kwamba vyombo vya usalama kama polisi, TAKUKURU, kwa sababu pia umegusia TAKUKURU mwishoni hapo ulipomtaja Bwana Sabaya, vyombo vya usalama, polisi kama vile polisi, TAKUKURU na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Je, Bwana Onesmo, no, Bwana Thomas, hivi vyombo vinashughulikia kwa haki na ukweli masuala haya? Kama ndiyo ni kivipi, na kama sio ni kivipi? Nafikiri kama umeelewa swali langu kwamba vyombo vya usalama kama polisi, TAKUKURU na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, je, vinashughulikia kwa haki na ukweli masuala haya ya matumizi mabaya ya madaraka? Karibu Bwana Thomas, then Bwana Onesmo nitakupa nafasi. Karibu Thomas.
Asante sana Bwana Onesmo. Correct me if I'm wrong kuhusu sio vizuri, maana leo mtandao kidogo unasumbua. Nitakapokosea naomba unirekebishe. Umeongelea swala la nafasi ya polisi kwenye utoaji haki seti.
Na nafasi ya polisi, TAKUKURU na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, kama je, katika kushughulikia kesi za matumizi mabaya ya madaraka, je, wanatenda haki na wanafanya katika kweli?
Sasa hiyo ni deep question ambayo inahitaji specific examples, lakini ninachoweza kusema kiukweli kabisa na kihaki ni kwamba gaps zipo na tumeona kwamba gaps zipo. Kuna mara kadhaa ambapo tunaona kabisa kwamba vyombo vinavyotakiwa vichukulie hatua vitu fulani vinashindwa kuchukua hatua. So I do believe kwamba kwenye hivi vyombo vyetu we do need some sort of, samahani kama nachanganya lugha, tunahitaji viwe independent kwa kiasi kikubwa, lakini kiuhalisia vyombo hivi vyote kuondoa kabisa influence ya serikali au ya administration, nadhani it's very very difficult, na hili swala tumeliona, excuse my apologies, tunaliona hata unapokaa huko Marekani, sometimes kuna challenges kwenye ku prosecute viongozi au watu ambao wamezungukwa na viongozi. So hivi vitu ni vipo worldwide kwamba mtu yote mwenye nguvu na mwenye power ana influence inapokuja kwenye masuala haya. Sasa swali inakuja ni kwamba How much do we mitigate? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukafanya vyombo vya ulinzi na usalama viwe completely independent from the administration, kwa sababu hivyo vyombo vya ulinzi na usalama navyo vinahitaji usimamizi wa civilian leaders. Sijui umenielewa? Kwa haziwezi completely rogue kwamba vinafanya kila maamuzi kwa namna wanavyo yani kwa structure yao wenyewe bila civilian authority kuhusika. So sasa hapa swali inakuja sasa ni kwamba okay, how independent do we want these bodies to be to the point kwamba bado kunakuwa kuna civilian oversight, ambao civilian oversight ni raia ambao wamechaguliwa kusimamia hivyo vyombo, lakini in terms of watu wenye nguvu, wenye power kuwa na influence, nadhani hiyo kuiondoa kwa 100%, sidhani kama kuna nchi imefanikiwa kuondoa 100%. Niko tayari kurekebishwa, tunatofautiana tu degrees in how much hivi vyombo vinachukua hatua kwa viongozi na nafasi yao, lakini kusema kwamba viongozi kabisa wanakuwa hawana influence, I don't think that is true, lakini nakiri kwamba kuna nchi ambazo fanikisha kuzifanya hivi vyombo viwe more independent kuliko sisi. So swali inakuja, tunaifanyaje viwe independent to what extent, lakini bado viwe under civilian control, kwa sababu naamini kuvifanya tu hivi vyombo viwe completely independent visitegemee kabisa uongozi uliochaguliwa, nalo hilo ni swala la hatari. Asante, nimemaliza.
Asante Bwana Thomas kwa mchango wako, asante. Kama nimepata point kwamba unadhani kuna ugumu wa kuvifanya vyombo hivi kuwa huru kabisa. Naona kuna mkono wa Bwana Abdul Nondo, lakini nitakupatia baada ya Onesmo, Bwana Onesmo Mushi, nitakupatia mkono uongee, sababu pia nina swali ambalo nitaelekeza kwako. Nikija kwako Bwana Onesmo, kwanza karibu kwenye mjadala huu, lakini pia ukiwa unachangia, naomba uweze kutuelimisha au kutupa habari ni kwa kiasi gani matumizi mabaya ya madaraka yanaathiri maendeleo ya kiuchumi na jamii. Utakapokuwa ukichangia, pia ugusie ni kwa kiasi gani matumizi mabaya ya madaraka yanaathiri maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Karibu Bwana Onesmo.
Wakati kaka mkubwa Nondo anazungumza, ameturejesha kwenye msingi wa mamlaka ambao ni ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kwamba mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Lakini kuna kitu kimoja nadhani kwa utashi wangu tuna kioverlook hapa, tafsiri ya mamlaka. Kwa mujibu wa David Hume, serikali zozote zinaongozwa kwa mtazamo, right? Anasema kwamba power is on the ruled, wale ambao wanaongozwa ndio wenye power, ndio wenye power ya kufanya yote, wa kuamua nani akae madarakani, aongoze vipi, kwa namna gani na kwa matokeo gani. Wananchi ndo wanaamua. Lakini tunapokuja kuzungumza haya ambayo yanafanyika, kwa kiasi fulani huwa kama vile tunamuondoa mwananchi, ya viongozi kudharau, ya viongozi kupuuzia, kwa mfano labda ripoti ya CAG kushindwa kuchukua hatua na kadhalika. Mamlaka hayo pia yanatoka kwa wananchi. Kuna concept fulani ya dialogicity ambayo sisi wananchi wenyewe ndo tunafanya kazi ya kureward hii mifumo kandamizi, kwa sababu tulipoamua kutengeneza serikali wananchi tulisacrifice uhuru wetu, tulisacrifice maendeleo yetu, tulisacrifice ubinafsi wetu, tukaamua kwamba okay, sasa tunatengeneza serikali ambayo itasimamia ile sovereignty ya kwetu. Pale tulipotengeneza serikali tukaunda kitu kinachoitwa social contract. Tukasema kwamba okay, hii serikali na viongozi wake wataenda kusimamia social contract, lakini hatukutoa kila kitu, tulibakiwa na nguvu ya kuwaruhusu wafanye kile ambacho kinafanyika. Ndio maana tulibaki kama wananchi ambao ni sosi ya mamlaka. Kwa bahati mbaya sana, sisi wananchi tumeruhusu viongozi na taasisi kuchukua nafasi yetu yote, alafu sisi tukabaki kama spectators tu ambao tumekaa kule pembeni tunaangalia mpira ukichezwa pale katikati. Hili ndio tatizo kubwa. Na tukirudi Tanzania, kwa jinsi ninavyoona mimi, kuna matumizi mabaya ya madaraka kwa sababu wananchi tumeruhusu haya mambo yafanyike. Tumeruhusu serikali ituongoze kwa imani na sio kwa rationality. Kwamba tunaenda kuchagua kwa sababu tunaamini kiongozi fulani atafanya yale ambayo amesema atayafanya, sio kwa sababu tunakaa chini labda na kuchambua sera zake na kuangalia na kufact check kwamba huku nyuma alifanya nini na kesho atafanya nini. Hayo tumeyaweka pembeni, tunaenda kwa imani. Na ukienda kwa imani, maana yake unakuwa devotee Wa wale ambao unawachagua. Unakuwa samahani kama nitakuwa natumia mfano mbaya, unakuwa hautofautiani na wale. Hii imani inatengenezwa kwa sababu sisi wenyewe wananchi tumewaruhusu viongozi na taasisi zao watuaminishe hivyo. Max Weber kwenye kile kitabu kinachotoa nadhani ameandika Society and the Economy, kitu kama hicho, kama sijasahau title yake, anasema kwamba mamlaka, kuna kitu kinaitwa legitimacy ya kimamlaka. Kwamba kuna legitimacy ambayo ni ya kisheria ambayo inatuweka pamoja sisi na kututengenezea social contract ambayo tunataka iendelezwe na isimamiwe. Alafu kuna legitimacy nyingine zinazotoka pembeni pembeni, legitimacy ya kitamaduni ambayo kiongozi fulani tunamwamini tu kwa sababu ni Mchaga, kwa sababu tumia labda Wachaga wanafanya sana mambo ya biashara, basi tuwaamini kwa sababu ni Wachaga, au labda kwa sababu huyu mtu labda ni chifu, kwa hiyo kwa sababu ni chifu basi tunatakiwa tumwamini, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna legitimacy nyingine ya kidini, tunaamini kwamba huyu mtu kwa sababu yuko karibu sana na maaskofu na mapadri, basi atakuwa kiongozi, ana uwezo fulani wa ajabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunakubali kuwa manipulated katika namna hiyo na kusahau kusimamia ile social contract. Na kwa sababu tumeamua kwenda mrengo huo, na kwa sababu wananchi wengi wa Tanzania, nadhani zaidi ya asilimia 95 wa Tanzania aidha na wafuasi wa Ukristo au Uislamu, inakuwa ni rahisi sana kuwa na kuingiza hizi elementi za imani katika kuamini wale, katika kuchagua wale ambao wanatuongoza. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba tunakuwa victims wa manipulations na kusahau kucheza nafasi yetu. Kaka Thomas amejaribu kupoint out kwamba hata hizi nchi nyingine ambazo tunahisi kwamba zinasimamia zina kuwazuia viongozi kuabuse madaraka, sio kwamba walifika kwa walipofika kirahisi rahisi tu. Ukifuatilia kwa ukaribu, hata huko kwenye Twitter tu, I mean huko kwenye X tu, utaona kuna namna fulani wananchi wanapiga kelele, wanapaza sauti, wanatumia nafasi yao kuwasukuma wale viongozi wao waliowatuma kule waweze kuheshimu sheria badala ya kuabuse madaraka. Hawategemei tu kwamba kuna mahakama, sijui kuna bunge, kuna executive itafanya kazi zake. No, wanakumbuka role yao kama wananchi kwamba okay, sisi tumewaweka hawa jamaa makundi matatu hapa ya executive, judiciary na legislature kwamba wasimamie social contract. Vipi sisi nafasi yetu? Tunatengenezaje friction ili kuhakikisha kwamba hawa jamaa wanakuwa macho wakati wote? Kwa sababu by nature binadamu yoyote ni mbinafsi, yoyote yule ni mbinafsi. Hata leo tukiingiza Chadema madarakani au ACT madarakani, kuna hali fulani ya ubinafsi itakuwepo. Nakumbuka mwaka 2019 au 18 kama sikosei, katibu mkuu wa CCM, Dr. Bashiru Ally alisema kwamba kuna ile inaitwa I think alisema privilege of the incumbency. Yule aliyoko madarakani ana nafasi fulani ya ziada ya kutumia madaraka yake, ya kutumia mamlaka yake kuendelea kujilimbikizia power, kuendelea kuretain power, kuprotect ile nafasi ambayo anayo. Kwa hiyo ili tuweze kumsimamia na kumtengenezea boundaries na kuhakikisha kwamba huyu mtu ha abuse madaraka alionayo, ni lazima sisi kama umma tukumbuke kwamba ni jukumu letu kusimamia social contract. Tukijiondoa kwenye hilo equation, tayari kunakuwa na tatizo, kwa sababu hawa watoto ambao tunaweka hawana nguvu za, hawawezi kufanya wanachokifanya isipokuwa kwa kupata validation kutoka kwetu sisi kama wananchi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kuongezea pamoja na mazuri aliyosema Tito, Nondo, Thomas na wengine, lazima pia umma ukumbuke nafasi yake. Umma kwa kiasi kubwa umekuwa victim wa manipulation ya hawa viongozi sana sana. Tulimuona mkuu wa mkoa wa Arusha, I mean wa Arusha akipeleka mchango milioni 100 kwenye kanisa Katoliki linalojengwa pale Arusha. Tumenyamaza kimya. Tulimuona amechukua pesa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akapeleka kwenye kanisa la Mwamposa akisema kwamba rais ameniambia nilete zawadi yake, kibahasha cha kaki kimejaa pesa anawapa. Tumenyamaza kimya. Tumeona kule Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe akipigiwa simu na Mheshimiwa Rais akapewa pesa ya kanisa milioni 150. Tumenyamaza kimya. Tunashindwa kutafsiri implication ya hichi kitu katika kuungwa mkono kwa huyu kiongozi, kwa sababu kama umma tayari unakuwa manipulated kiasi hiki, maana yake unatengenezewa imani fulani ya lazima kwa huyu kiongozi, na ukishatengenezewa imani fulani ya lazima, kama nilivyosema mwanzo, unakuwa devotee. Ukishakuwa devotee, hauwezi kuquestion mamlaka ya hawa watu. Kwa hiyo ni lazima kama tuwe na ule uhuru wa kifikra kusema kwamba okay, hawa jamaa tumewapa nguvu ya kufanya ABCD, wanafanyaje? Na sisi kama umma tunafanya nini kuhakikisha kwamba wanafanya ambacho kina maslahi mapana kwa taifa? Na hii nadhani ni changamoto kumalizia.
Asante.
Yeah.
Nataka ni post changamoto kwa vyombo vya habari ikiwemo JamiiForums.
Ndio.
Vyombo vya habari ndo vinatumika kwa kiasi kikubwa sana kumanipulate umma na kuusaulisha umma katika nafasi yake ya kusimamia social contract. Wa kisiasa, wa kufanya aonekane kama mtu mwema kwenye jamii. Matokeo yake ndo tunawatengeneza ile devotion kutoka kwa umma. Kwa hiyo mi nadhani kwa sababu tunajua umma wa Tanzania ulivyo, asilimia zaidi ya 75 ni wahitimu wa shule ya msingi au hawana elimu. Kwa hiyo hawa watu tayari ni vulnerable. Sasa vyombo vya habari na watu ambao wana uwezo wa kupembua mambo wasipocheza nafasi ya kuelimisha umma na kuhakikisha kwamba umma hautoi validation kwa hao ambao tumewapa madaraka, then hili tatizo litakuwa linaendelea kila siku, kwa sababu ni lazima umma usimame katika nafasi yake kama taasisi inayojitegemea, sio zile bunge, mahakama na serikali. No, umma unatakiwa usimame wenyewe kama umma na kuhakikisha kwamba hawa watatu wanatimiza yale yaliyopo katika social contract. Tusipofanya hivyo, nadhani tutaendelea kulag behind na kucomplain kila siku. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana Bwana Onesmo Mushi kwa mchango wako mzuri na nafikiri kwenye kusikia umesikia. Kabla sijarudi kwa Abdul, naomba nimpe nafasi Bwana Eugene Kabendera na nitamuuliza swali litokanalo na hoja ya Onesmo Mushi. Umegusia kwamba wananchi au taasisi inayojitegemea ambayo katika masuala haya ya matumizi mabaya ya madaraka ni kama imeondolewa au haitimizi wajibu wake. Sasa swali kwa Bwana Eugene Kabendera, je, ni kweli sauti za umma au jamii pamoja na mashirika ya kiraia, asasi za kiraia, vyama vya siasa zinasikilizwa au hazisikilizwi? Je, sauti za umma vyama zinasikilizwa au hazisikilizwi? Na kama hazisikilizwi, nini kifanyike ili sauti za umma, vyama vya siasa, asasi za kiraia zisikilizwe? Karibu Bwana Eugene. Then nitarudi kwa Abdul.
Asante sana, nashukuru. Mjadala ni mzuri sana na unazidi kutufungua na nadhani watu tunalenga kule tunapotaka Tanzania iwe ya namna gani, na kwa maana Tanzania ya uwajibikaji, hakuna mtu ambaye atavuruga mambo alafu aachwe hivi hivi. Hapana, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na imegusiwa na mmoja wa wachangiaji hapa. Unajua, bahati mbaya sheria zetu zinakuwa kama vile zina macho, yani zinafanya kazi kwa mtu fulani na mtu fulani anakuwa ifanye kazi. Sasa umma unaosikilizwa au hausikilizwi, mimi nadhani umma pia una majibu yake, una majibu yake. Kwa haraka haraka mimi ukiniuliza swali kwamba angalia chaguzi zetu, kwa mfano na chaguzi zinakuja mbeleni hapa, angalia idadi ya wapiga kura watakaojitokeza kwenda kupiga kura. Yao tayari ni majibu ya umma kwamba kwa sababu hausikilizwi ndio maana wanasusia baadhi ya mambo sasa mfano swala la muhimu sana la uchaguzi, umma unakaa nyuma. Umma wa Tanzania huwezi kuufananisha na umma wa nchi jirani, kwa mfano Kenya ni tofauti. Sio Tanzania tuna namna yetu ya kuyaendea mambo. Ni watu nadhani bado tuko katika swala la kumwachia Mungu. Mtu bana mtu anasusa, mimi namwachia Mungu. Ushanifahamu? Kwa hiyo tuna watu wa namna hiyo. Sio wale kwamba yani tuna watu ambaye unaweza kuwa umepanda daladala Mbagala, mtu anakanyagwa, amekanyagwa kwenye daladala, amesema toa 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 mguu wako unaniumiza. Anavumilia mpaka anafika anashuka Kariakoo. Watu wa namna hiyo. Lakini sasa nataka tutoke huko, kama mimi nimepanda daladala kwa mfano kutoka Mbagala, okay, nikanyaga nitakwambia toa mguu wako unaniumiza. Sio? Tunataka tuwe na umma namna hiyo. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba Watanzania tuna namna yetu ya kuyaendea mambo. Kwa hiyo kwa namna kubwa, namna moja au nyingine, umma unasikilizwa nadhani kutokana na kiongozi aliyepo madarakani. Kiongozi aliyepo madarakani atakapoamua basi inaonekana umma unasikiliza. Lakini kwa sehemu kubwa umma pengine kwa hivi karibuni umesikilizwa, kwa maana watu wakakamatwa, watu wakipaza sauti zao, free fulani fulani, na kweli yakatokea matokeo chanya, watu wakaachiwa. Kwa namna moja nyingine kama umma unasikilizwa. Lakini hivi karibuni tulikuwa na mgao wa umeme wa ajabu sana ambao muda mrefu na umeathiri uchumi wa Watanzania walio wengi. Ukitizama ile pia inakupa reflection, umma unasikiliza usikilizwa. Watu walipiga kelele, watu wameongea sana, lakini ikafika mahala ikawazoeleka. Tunalala giza, haijulikani umeme utakatika saa ngapi, utarudi saa ngapi, hatutangaziwi, na ni jambo serious kabisa kwenye nchi, linagusa uchumi wa kila mmoja mmoja. Ikawa ni holela, yani umeme unakatika kiholela, muda wote unakatika, alafu viongozi wanatoka na kutoa kauli ambazo hazi. Hiyo ni namna moja muhimu ya kuonyesha kwamba umma wa Tanzania hausikilizwi, hauzingatiwi. Kwa sababu kama vilio vya Tanzania vikisikilizwa, ule mgao ungeendeshwa katika mfumo wa kisasa kabisa, kwa sababu watu wanachukua hela zetu, tunanunua luku kila kukicha. Juzi hapo kuna taharuki kwamba mfumo wa luku unabadilishwa, luku zitapotea na nini. Ni vitu vinatangazwa, vinatembea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna public announcement kwamba sasa jamani tuna tangazo, wafanya uhamasishaji, tangazo kwenye vyombo vya habari na nini kwamba kuna mabadiliko fulani yatafanyika. Public aware. Lakini ni vitu vinafanyika, vinahusu, vinamgusa Mtanzania mmoja mmoja, ila vinafanyika kwa namna ambayo hairidhishi kabisa.
Kwa hiyo kwa mifano hiyo, hasa swala la umeme inaonyesha namna gani umma wa Tanzania bado hausikilizwi. Na kwa nini hausikilizwi? Kwa sababu watu walioko madarakani ambao tunasema ni viongozi wetu hawatokani na huo umma. Watu ambao wangetokana na umma kwa kupigiwa kula, hakuna mambo ya wizi wa kula, katiba imenyoka, kwa namna moja au nyingine lazima umma utasikilizwa, kwa sababu ni kweli hao ni chimbuko, ni zao la wananchi. Sasa pengine nini kifanyike ili umma uweze kusikilizwa? Mimi nadhani ugumu wa maisha unavyozidi kuongezeka, kwa namna moja au nyingine, Watanzania wanazidi kuamka na wanazidi kuona kwamba chanzo cha tatizo la ugumu wa maisha ni nini. Tukishafikishana hapo, itakuwa rahisi sana kuweza kuhamasika na kuchukua hatua ya kuweka viongozi ambao kweli ni chimbuko lao, kwa sababu kwa mlolongo huo haya mambo yanayofanyika, Watanzania sio wajinga. Mimi kitu naamini kabisa, Watanzania sio wajinga, wanatuona, wanaona viongozi wao na wanavyoenenda na wanavyofanya, wala sio wajinga. Watu wamekaa kimya na watu wanamwachia Mungu. Sasa ogopa sana mtu anasema anamwachia Mungu, kwa sababu huyo mtu siku akija akalipuka, sasa huo moto wake utakuwa haushikiki. Na labda niseme kitu kimoja. Unajua tulipofika sasa hivi utandawazi ni mkubwa, matukio mengi yanayofanyika duniani yanaripotiwa na watu tunaweza kuyapata. Hii mitandao ya kijamii, hizi simu, WhatsApp na nini, imezidi kwa namna moja nyingine kutufungua Watanzania. Tunaona chaguzi zinavyoendeshwa nchi za wenzetu Afrika na duniani. Tunaona namna gani watu wanaendesha utawala wao, namna gani wanavyoheshimu wananchi. Wenzetu majirani yetu Kenya hapa, rais wao ameenda alivyoenda Marekani kachukua ndege gharama kubwa, wamepiga kelele Lazaro Zakayo mtoza ushuru na nini. Rais mwenyewe anapika kutoka kwenda kufafanua ili kweje kweje. Na lakini pia angalia media zinavyoripoti, zinavyomchambua rais wao. Unaona kabisa hapa umma unasikilizwa.
Naam.
Okay, asante. Kwanza kuna mchango, kuna mtu alitoa mchango, lakini nina maoni kidogo namna alivyozungumza. Alizungumza kana kwamba Tanzania mifumo hii hauwezi kuitenganisha moja kwa moja, akizungumza kwamba mfumo wa hizi idara ambazo zina mfano kama jeshi la polisi na idara tofauti tofauti za serikali, kwamba hauwezi ukazitenganisha moja kwa moja na mamlaka ya uteuzi na mamlaka ya serikali. Mimi ni mjibu kidogo. Tunapozungumza hizi idara labda ziwe huru, ziweze kuwa na uwezo wa kuchukua hatua, mfano dhidi ya wabadilifu, mfano PCCB, TAKUKURU, jeshi la polisi, namna gani na handle haki za watu na kujiepusha kufanya mauaji. Tafsiri yake ni kwamba hatuzungumzii absolute autonomy, tunazungumzia relevant autonomy. Relevant autonomy ni pale ambapo idara inao uhuru wa kufanya majukumu yake, hata yale ambayo yako ndani ya capacity yake. Hivi unataka kutengeneza argument kwamba jeshi la polisi linakuwa influenced na serikali hata kuchukua hatua pale ambapo polisi ameua, kwamba polisi hawachukuliani hatua kwa sababu labda iko influenced na serikali. Kiongozi wa serikali amefanya makosa, hachukuliwi hatua kwa sababu it is influenced na serikali. Ukiona nchi inakuwa namna hiyo, ndio haya ambayo tunazungumza kwamba nchi hiyo ipo katika hali mbaya sana. Ni nchi ambayo inaongozwa na utashi, haiongozwi na mifumo imara ya utaasisi na sheria, na hatuwezi kuwa na sheria za namna hii. Sote pamoja tusimame imara, tupinge mifumo ya namna hii kuongoza nchi kwa utashi. Watu wamefanya ufisadi, wametumia vibaya matumizi ya fedha, wamekula fedha. Tunachagua tunamchukulia hatua ama hatumchukulia hatua. Hatuwezi kuwa na nchi ya discretions ya namna hiyo, hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Lazima tupambane, tuhakikishe kwamba tuna mifumo mizuri, tuna taasisi nzuri, tuna sheria nzuri, tuna katiba nzuri ili kuleta uwajibikaji. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka nichangie, wamezungumza hapa, kuna mtu amezungumza kuhusu ya Kabendera. Kabendera amezungumza kwamba wananchi hawachukui hatua, wananchi they don't take actions, na ameenda mbali zaidi, amesema kwamba tusubirie tufinywe zaidi ndio wananchi watashituka. Hii imekuwa ni dhana na theory ya watu mbalimbali. Ukimsoma Karl Marx katika theory yake ya Marxism na ukimsoma Davis Curve Theory of Revolution, wanasema kwamba wananchi huwa anachukua hatua pale ambapo ameminywa zaidi, au labda umaskini umekuwa mkubwa, injustice imekuwa kubwa, mateso yamekuwa makubwa, oppression imekuwa kubwa. Mwananchi akichoka anachukua hatua. Lakini mimi with my own analysis, Tanzania kwa level ambayo tulikuwa tumefikia, mimi ningeona wananchi kuchukua hatua kama dhana ingekuwa ni hii kwamba wananchi wakiminywa wanapaswa kuchukua hatua.
Tanzania nitakwambia sababu inayopelekea wananchi mpaka sasa hivi they don't take action. Sio tu independent variable ya kuminywa, sio independent variable ya injustice, sio independent variable ya oppression tu, sio independent variable ya maisha magumu tu. Inategemea pia factors zingine kama moja, level of democracy ndani ya nchi; mbili, level of civic competence. Wananchi wanauelewa gani juu ya haki zao? Wananchi wanauelewa gani juu ya mamlaka na nguvu yao? Mfano, leo hii kuna watu hawajui kabisa correlation au compatibility kati ya katiba na umaskini wao, kati ya katiba mbovu na maisha magumu, kati ya katiba mbovu na uwajibikaji, kati ya katiba mbovu na ukosefu wa ajira. Wananchi hawajui. Sasa ni lazima civics competency kwa wananchi tuhakikishe kwamba tunapambana sana, tusitegemee tu wananchi waminywe. Wananchi washaminywa sana, na tutaendelea kusubiria wananchi waminywe tu. If wananchi hawatokuwa wanauelewa wa haki zao, wapo wanaelewa haki zao, lakini tusiseme ni wengi. Ukizungumza kuna survey iliwahi kufanywa na BBC, baseline survey ya mwaka 2014, walitoa takwimu yao inasema 85% wananchi they are not interested, yani they know nothing about political process, they know nothing about democracy. Hiyo ni research survey ilifanywa. Kwa hiyo mimi nitarelay hapo kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kila mwananchi mmoja mmoja kwa nafasi zetu tunaendelea kuwapa wananchi waelewe mamlaka yao, haki zao, uwezo wao wa kuinfluence maamuzi ndani ya nchi. Nikimalizia kwa kusema kwamba mwandishi mmoja maarufu sana anaitwa Monica Ferri.
Kaka Ipyana, naona Nondo amepotea, kwa nadhani unaweza kuendelea upande wako.
Ukimalizia Abdul, kumalizia. Yes.
Kwa kumalizia, naomba nizungumze kwamba ni wajibu wetu sote kuhakikisha kwamba tunaendelea kusambaza elimu, civics competency, uelewa kwa wananchi wafahamu haki zao, huku tukiendelea kushinikiza mabadiliko kwa serikali, lakini tuendelee kupambana tuhakikishe kwamba nchi yetu inakuwa na mifumo imara ya utaasisi itakayoleta demokrasia imara, itakayoleta sheria nzuri, itakayoleta taasisi imara, itakayoleta katiba imara yenye kuleta uwajibikaji ndani ya nchi yetu na kuepuka utashi wa viongozi katika kuamua na kufanya na kutenda. Asante.
Asante sana Bwana Abdul. Naomba kijiti nikirudishe kwake David atupe comments na maoni kutoka katika majukwaa mbalimbali ya JamiiForums.
Ulisema kuna swali unauliza, sijajua swali gani.
Karibu David. Nitakuuliza mada yako, nitakuuliza mada yako. Nitakuuliza. Karibu David.
Okay, asante, nasikika.
Naam.
Okay, na nitapitia maoni kidogo tena kutoka kwa wadau wetu. Kuna mdau anasema hakuna wa kuvunja ukimya kwa sababu wenye nafasi ya kupaza sauti wamegeuka vikundi vya sifa vya watawala ili nao wapate teuzi kwa mtindo huo huo, na nadhani bila shaka hili jambo limekuwa likijidhihirisha sana. Mdau mwingine anasema chawa wengi nchi hii, hata ungeimbaje uwasemaje, wezi bado chawa watawapamba watu wao. Hata vyombo vya habari haviripoti au kuweka wazi mambo ya ufisadi, na ikitokea ufisadi, anasema vyombo vya habari havitangazi kinagaubaga, ila taarifa za kuku kapanda baiskeli ndio utazisikia hapo. Mdau mwingine anasema ni vizuri kila kiongozi wakataja mali wanazomiliki na namna wanavyozipata, ikionekana walizipata kwa njia isiyo halali zitaifishwe, wabaki na mali walizozipata kwa uhalali. Mdau mwingine pia anasema tabia kutotembelea watu waliowachagua nao na huo pia ni matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hiyo wapo viongozi ambao toka wamechaguliwa hawajawahi kufika kwa wapiga kura wao. Kwa hiyo huyu ameona kama ni moja kati ya matumizi mabaya ya madaraka. Mdau mwingine anasema unaingia ofisini unapiga hodi, hata karibu hakuna mtu anakuangalia kama kinyago. Hili tatizo liko kwa watumishi wa kada ya chini walio ndani ya maofisi, hawataki kuwaelekeza watu. Ni kweli wakuwa kweli makini na watumishi wa kada ya chini wataharibia kazi. Huyu sasa anaingiza maoni mengine kwamba kuna viongozi pia hawawajibiki hapo, ukiachana na hilo sawa. Sasa pia naomba nitoe nafasi kukurudishia hiyo. Tutaungana na Kenan Kihongosi, ameniambia yuko tayari kwa atakuja hapo, tuweze kumsikiliza pia kwa nafasi yake.
Okay, sawa. Akiwa tayari nikimuona nitamuita. Basi kwa sasa naomba nimpe nafasi Kamala Victory na swali ambalo ningependa eneo ambalo ningependa atupitishe ni kwamba kwa nchi nyingine za Afrika, je, wamefanikiwa kuondoa au kupunguza matumizi mabaya ya madaraka? Na kama wamefanikiwa, Tanzania inaweza kujifunza nini kutoka kwao? Nafikiri Bwana Kamala umeweza kulisikia vizuri. Je, kwa nchi nyingine za Afrika pia zimefanikiwa kupunguza au kuondoa matumizi mabaya ya madaraka, na kama zimefanikiwa, Tanzania inaweza kujifunza nini kutoka kwao? Karibu Kamara, kama utapata mifano hata miwili itakuwa jambo la heri.
Hello.
Naam, nakusikia.
Nimekusikia vibaya kwenye nani hoja yako ya mwisho, naomba urudie kidogo.
Okay. Nitaka utupishe kutufahamisha kwa nchi nyingine za Afrika kama zimefanikiwa kuondoa, kupunguza matumizi mabaya ya madaraka, na kama zimefanikiwa, Tanzania inaweza kujifunza nini kutoka kwao? Kwa ufupi, kwa sababu muda umeenda sana. Karibu.
Sawa. Ishu ya swala la matumizi mabaya ya madaraka kwa Afrika nadhani ni ishu ambayo bado ina kizungumkuti kwa sababu ukitizama kwenye mataifa mengi ya Afrika, namna ya utawala, namna ya uendeshaji wa shughuli na namna ya mambo yanavyoenda, kuna changamoto ambazo bado zinahitaji na nadhani ni mfumo ambao tulitoka nao ambao tumeurithi kutoka kwenye serikali za kikoloni. Bado kuna mifumo mingi ambayo iko attached na mienendo ya serikali za kikoloni. Sasa baada ya kupata uhuru wengi walidhani kama wanaweza kutransform, lakini baadaye wakajikuta wanarudi kule kule kwa sababu ya namna ya kuweza kudhibiti na kuodhi namna fulani ya uendeshaji wa shughuli za kinchi. Kwa hiyo kwa mfano kuna baadhi ya nchi ambazo utaona kidogo at least angalau wamelegeza, kama South Africa juzi hapo wametoka kwenye uchaguzi, tumeona angalau kuna namna fulani ya matumizi ya kwa mfano, lakini hata kwa mfano kwenye balozi za nje watu wameenda kupiga kura na wamehesabu, na ukiangalia kwa namna fulani unaweza ukaona kama wamefanikiwa, kwa sababu ni nadra sana kuona hali kama ile inatokea kwenye nchi nyingine za Kiafrika, hasa kipindi cha uchaguzi. Tumeshuhudia kwa mfano, mimi nilikuwa Uganda kipindi fulani kwenye usimamizi wa uchaguzi, hali ilikuwa inatisha kwa sababu mnaingia kwenye kituo barabarani kote mnakopita ni wanajeshi wametanda. Kwa hiyo hata ile namna fulani ya wananchi kushiriki bado nani mwenye madaraka, yani sio reflection inakuwa sio mpiga kura, lakini nani anahesabu kura. Kwa hiyo nadhani kwa kizazi hichi ambacho kinakuja, kama tunaweza kuwa na mipango yenye udhibiti wa kuirudisha Afrika kuwa yenye haki na kuhakikisha kwamba tumetengeneza taasisi imara ambazo zinaweza kusimamia utoaji wa haki kuliko kusubiria nani yuko kwenye mamlaka kipindi fulani ndiye anaweza kudetect structure nzima ya institution zinafanyaje kazi. Yeah.
Okay. Hiyo kama Bwana Kenan ameshapanda, ameshapatikana. Naomba kufahamu kama Bwana Kenan ameshapatikana, ameshapanda, lakini sijaona hapa, sijamuona. Sikika.
Unasikika pia na unasikika?
Lakini nasikika hapo. Okay, basi kama Kenan sijamuona hapo.
Ipyana husikiki.
Okay, hapo nasikika.
Naam.
Okay. Hoja yangu ni kwamba, swali ni kwamba kwa dakika moja moja, kama wajumbe wanaweza kama wanisikia hapo, kwa dakika moja moja, wachangiaji wachangie nafasi ya vijana na teknolojia katika kusaidia mapambano dhidi ya matumizi mabaya ya madaraka. Kwa uchache sana, kwa ufupi sana, tukianza na Tito na wengine watafuatia. Karibu Tito.
Asante. Nafasi ya vijana na teknolojia. Ndio.
Ya, katika mapambano.
Na mimi nataka niseme kwamba teknolojia imetupa fursa adhimu sana ya kushiriki mazungumzo hata kama ni machungu kiasi gani kuhusu mageuzi ya mifumo yetu ya kujiendesha na kuishi kama binadamu. Kwa hiyo ninadhani kwamba kuna fursa kubwa sana katika teknolojia, tuitumie kuhamasishana, kutoa elimu, kubadilishana mawazo na kuambiana kwa lugha ambayo tunaona inafaa, kwa sababu kuna tabia imejijenga ya baadhi ya jamaa zetu ambao wengine wanaiba kura wanakuwa viongozi. Sasa wakishapata huo utukufu wanadhani kwamba wanaweza wakatumiliki, wakamiliki fikra zetu na kadhalika. Sasa ninataka kusema kwamba tutumie fursa hii vile vile kuwakumbusha kwamba uongozi ni wa muda mfupi, lakini taifa letu ni la muda wote na ubinadamu wetu ni wa muda wote. Kwa hiyo tutumie mitandao positively, tufanye tafiti, tufanye kila tunachoweza kufanya kuhakikisha kwamba tunaeneza injili ya mageuzi ya mifumo yetu ya uwajibikaji. Asante.
Asante.
Karibu Abdul, kwa ufupi, nafasi ya vijana na teknolojia katika mapambano haya. Kama utakuwa huna cha kuchangia, naweza nikapasi mic kwa mtu mwingine. Karibu.
Asante. Nafasi ya teknolojia, digital platforms, nafasi kubwa sana ambayo inapaswa tuitumie katika kupaza sauti, kupinga matumizi mabaya ya madaraka, kupinga uvunjifu wa demokrasia, kudai madai mahususi ya katiba, mifumo na sheria zetu ndani ya nchi, kuhakikisha kwamba wananchi tunakuwa kama wananchi na sio kama watumwa wa viongozi. Kwa hiyo digital platform, social media, teknolojia tunapaswa tutumie platform hizi au vyombo hivi katika kupaza sauti. Imeturahisishia sana. Leo hii tunajadili hapa Twitter Space, tupo zaidi ya watu 100. Kwa pamoja, kila mtu akiwa sehemu yake, tunatoa maoni yetu. Wapo viongozi watasikia, wapo viongozi wamesikia. It helps at least kuonesha namna gani wananchi hawapendezwi na jambo fulani, maoni ya wananchi ni yapi, hisia za wananchi ni zipi. At least inaweza ikashape attitude ya viongozi tulionao, yale madai yetu ya msingi angalau kuweza kusikizwa kwamba haya ni madai ya wananchi ambayo yanapaswa kutekelezwa na viongozi. Kwa hiyo tunapaswa tutumie platform hizi katika kupigania. Na kuna ile inaitwa internet activism. Kuna ni teknolojia hii imekuja pamoja na hii internet activism. Tutumie internet teknolojia hizi kuendeleza harakati za kutaka mabadiliko zaidi. Asante.
Asante sana. Karibu Onesmo. Sijajua kama Onesmo umenisikia. Karibu Eugene. Sijajua kama nasikika.
Unasikika kaka?
Nasikika vizuri Ipyana?
Okay, basi karibu Onesmo. Kama Onesmo hayupo basi ukaribishe Thomas.
Unasikika vizuri samani, unasikika vizuri samani, ni kwa nini? Mimi cha kwanza napenda kuwapongeza sana JamiiForums kwa hii mijadala mnayoendesha ambayo kwa kweli ina matokeo chanya huko mbeleni kwa taifa letu, na ifike mahala kwamba sisi wote wa Tanzania lazima tupige hatua mbele.
Okay.
Dunia inatuacha huko kwa kupoteza muda, kufumbiana macho na kufanya siasa ambazo kwa kweli ni siasa za kizamani za kishamba. Lazima twende katika uhalisia, tuwe na viongozi ambao kweli wanatokana na wananchi, lakini pia hawa walioko madarakani, yani kwa mfano mtu leo akishateuliwa tu kwa nafasi fulani, ghafla amegeuka kuwa tajiri, alafu sisi ambao wametuacha kwa mtaani wanaonekana kama wajinga vile, kwa sababu hatujui kuiba. Sasa lazima tutoke huko, lazima tutoke huko. Unapata kama kuwa na mali sio dhambi, sio dhambi. Kuwa mfanyabiashara sio dhambi. Pata mali kwa biashara halali ambayo tunajua umepata mali kwa biashara hii. Tunataka tutoke huko. Sisi sio wajinga, tunataka rasilimali za taifa letu lizitumike kwa wote, sio watu wachache ambao kwa kupata hivyo vyeo wanajiona wamekuwa wajanja zaidi, wana akili zaidi kuliko sisi wengine. Tunataka tutoke huko Watanzania, tukatae kila mtu ale kwa jasho lake, na viongozi wetu tunataka tuwe tuna viongozi ambao wana shughuli za kufanya, sio kupata uongozi ndio umegeuza kwa shughuli ya kufanya. Hapana. Asante sana na niwatakie jioni njema wote.
Asante Eugene, asante.
Asante.
Asante Thomas kama upo kwa uchache. Thomas kama upo, kama haupo Onesmo kama upo. Basi kama sijapata watu wawili, naomba nirudishe kijiti kwa host wetu ambaye ni JamiiForums kwa kumalizia, kama kuna pongezi au salamu za asante kwa wasikilizaji na watu waliojiunga nasi.
Shukrani sana Ipyana kwa kuongoza mjadala huu mzuri ambao umetoa, tumepokea maoni tofauti tofauti. Naamini kwa kuwa JamiiForums inasikika na watu tofauti, inafuatiliwa na watu tofauti, maoni yatakuwa yamefika sehemu inayotakiwa, lakini pia itakuwa imeamsha vijana kwa namna ambavyo tunaweza kwenda kutokea hapa kutokana na michango mbalimbali ambayo imetolewa. Niwashukuru wote walioshiriki kuanzia mwanzo hadi mwisho ambao tumekuwa nao hapa. Nimshukuru Tito, nimshukuru Tito Magoti, nimshukuru Onesmo Mushi, Abdul Nondo, Kamala Dickson, Eugene Kabendera na mwingine yoyote ambaye nitakuwa nimemsahau kwa sababu nilikuwa najaribisha kusoma majina ya watu hapa, na mwingine yoyote ambaye nimemsahau kusoma jina lake ama alikuwepo ameondoka kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu mengine. Tunashukuru sana kwa ushiriki wenu, Watanzania wanawashukuru sana. Lakini Forums ina shindano la Stories of Change ambalo linaendelea sasa hivi, tupo mwezi wa pili sasa hivi wa shindano hilo ambapo unaweza kutoa maoni yako kuhusu Tanzania uitakayo, Tanzania tuitakayo kwa mifano 25 mpaka 50. Kwa hiyo unaweza hata kama umekosa nafasi leo ya kuongea hapa, lakini kuna kitu unakifahamu hakiendi sawa, unaruhusiwa kuja kuandika, ukashiriki, ukawa umeleta mawazo yenye tija mtandaoni, lakini pia unaweza ukajishindia hela. Kwa hiyo karibuni sana. Washiriki wanaoruhusiwa kushiriki ni Mtanzania yoyote Mwenye umri kuanzia miaka 18. Unaweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza ama Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaingia jamiiforums.com kwenye jukwaa la Stories of Change 2024 ukaangalia vigezo vingine na namna ambavyo unaweza kushiriki. Karibuni sana. Lakini cha mwisho kwamba mjadala huu ulikuwa unarekodiwa muda wote na tunaweza kuutumia sehemu nyingine kwa mawazo yako. Kama tukiona tunataka kuyapa sauti zaidi, tutatumia sehemu nyingine. Kama utakuwa hautamani mawazo yako yasikike sehemu nyingine, sio mbaya. Hata kama ukudeclare hapa, unaweza ukatutumia message ukawasiliana na ambaye ulikuwa unawasiliana naye mwanzo, ukasema mawazo yangu haya yasipelekwe sehemu nyingine. Tunashukuru, hamna la ziada. Wakati mwingine tena, kila wiki tutakuwa na mijadala hapa kuchambua mada mbalimbali. Asanteni na karibuni tena.